Unajua nini kitatokea endapo tezi dume yako itakapokula figo, kibofu, mirija ya mkojo? Umewahi kujitathmini au kujiuliza haya maswali? Huenda ukisikia tezi dume unahisi ni kitu cha kawaida, au kuna wengine wanaogopa kihatua ya kwamba hawataki kuchukua hatua, au sijui mnaaminishwa nini juu ya tezi dume. Ukweli ni kwamba tezi dume ni hatari, babu matibabu yake kwa maisha yetu ya kawaida ni ngumu kuziafford. Watu wanakuwa maskini, watu wanauza mashamba, nyumba, mpaka makaburi ya urithi. Lakini unaweza kuidhibiti tezi dume ikiwa katika dalili ya awali, aidha ikiwa na cc kuanzia 31 mpaka cc 40 au 50 na kuendelea. Lakini ni hatari zaidi inapofikia kwenye hatua ya saratani, kusababisha mawe kwenye figo, kusababisha mawe kwenye kibofu au kuathiri mfumo wako mzima wa mkojo au kukuletea uhanithi na maumbile yasisimame kabisa. Kama umeiona hii video na una ndugu jamaa au rafiki yako mwenye hili tatizo, hebu mtumie hii video na yeye ajielimishe na apate funzo, na umwambie kwamba kwa Madam Lailat unaweza kutibu tezi dume bila kufanyiwa upasuaji.